Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia tena tunapokwenda kujifunza maandiko matakatifu. Na siku ya leo tutakuwa tukipitia kile kitabu cha Luka sura ya 15. Nitasoma kwa kifupi mistari michache hapo, alafu nitaielezea. Maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza yanasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Anazungumziwa Yesu hapa. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribia wenye dhambi tena hula nao. Maanake wale watoza ushuru walikuwa wanahesabika wenye dhambi katika jamii ya Kiyahudi, na kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni wanafiki, wakaanza kulalamika, wakaanza kusema chini chini, mbona huyu Yesu anakusanyika na kuchangamana na watu wenye dhambi, anaenda anapiga nao stori, anaongea nao, anakula pamoja nao. Ninaendelea kusoma mstari wa 3. Akawaambia kwa mfano huu akisema, Yesu sasa baada ya kugundua ya kwamba Mafarisayo wanazungumza chini chini ya kwamba anachangamana na wenye dhambi, akaanza kuwapa mifano. Na kama kawaida ya Yesu anaongea kwa mifano au mafumbo, na tunaona hapa anasema mstari wa 4, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiwaache wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Anawauliza, anasema kama mtu ana kondoo 100 akampoteza mmoja akabakiza 99, je, atasema ya kwamba kwa sababu nimebakiza wengi ngoja tu huyu mmoja apotee? Ni swali ambalo majibu yake yako wazi ya kwamba atakwenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Maandiko matakatifu yanaendelea yanasema ya kwamba naye akisha kumwona kumweka mabegani mwake, baada ya kumpata yule mmoja akafurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Maana yake kumbe baada ya yule kondoo mmoja kupatikana, atarudi akiwa amefurahi kwa sababu amempata yule kondoo mmoja aliyekuwa amepotea. Lakini baada ya hapo anaendelea kutoa mifano ya kitu kile kile, anaendelea kuelezea, anatoa mfano mmoja wa mwana mpotevu. Anasema ya kwamba kuna watoto wawili na baba yao mmoja ambaye ni tajiri, ambaye aliomba apewe urithi au apewe mali kwa sababu za kwake ambazo alifikiria. Ni mfano, lakini Yesu anautoa. Na baada ya kusema hivyo, anasema baba huyo akaamua akampa mali, na huyo mtoto akaenda nchi ya mbali, akaenda akaishi huko, akafurahia, akala bata, akaenjoy maisha huko alikokuwa ameenda nchi za mbali. Na baada ya hapo kukatokea njaa kubwa katika ile nchi. Na baada ya njaa kubwa kutokea katika ile nchi, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba yeye pia hiyo njaa ikamkuta, na fedha zake alizokuwa amepewa, urithi wote aliokuwa amepewa ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo wale wote aliokuwa akifurahi nao, akienjoy nao maisha, wakila starehe, wakinywa pombe, wakifurahia, wakila kitimoto na kila kitu, fedha zikawa zimeisha na wote wamemkimbia marafiki zake. Mwisho wa siku akaamua kutafuta kazi katika ile nchi, na akapata kazi kwa mwenyeji mmoja aliyekuwepo pale. Akawa analisha mifugo. Maandiko matakatifu yanasema alikuwa akilisha nguruwe, lakini kwa bahati mbaya, pamoja na kwamba alipata kazi, lakini bado ilikuwa ni ngumu, maisha yalikuwa yanaendelea kuwa magumu kwa sababu nchi nzima ilikuwa inapitia huo ukame na hiyo njaa ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli. Maandiko matakatifu yanasema ilifikia hatua akawa anakula yale makombo au kile chakula ambacho wale wanyama walikuwa wanakula. Lakini baada tu ya kufikiria ndani ya moyo wake, akaanza kutafakari, akaanza kufikiria, akasema, lakini mbona nimetoka kule kwa baba kuko vizuri, kuna wafanyakazi kule wanakula, wanaishi vizuri. Ni kweli nimemkosea baba yangu, kwa sababu kikawaida, kitamaduni hauwezi kuomba urithi kabla ya mzazi wako hajafa. Akafikiria, akatafakari na akaamua arudi kwa baba yake. Na anaondoka anasema ya kwamba nikirudi nitakwenda kumwomba msamaha, anifanye hata kuwa kijakazi wake, anifanye hata kuwa mtumishi wake, hata asiponifanya kuwa mtoto wake ni sawa tu, ili mradi niendelee kuishi pale nyumbani kwake. Anaamua kurudi kwa baba yake. Na baada ya kurudi kwa baba yake, maandiko matakatifu yanasema alipofika tu baba yake akamuona kwa mbali.
Wala alikuwa bado hata hajaomba msamaha. Alipomwona kwa mbali, kwa sababu alikuwa amepotea kwa muda mrefu, alikuwa ameondoka kwa muda mrefu. Maandiko matakatifu yanasema akawaita watu, akafanya sherehe kubwa, akasema yule aliyekuwa amepotea sasa amerejea, yule aliyekuwa amekufa sasa amefufuka. Kwa kweli kulikuwa na sherehe kubwa, kulikuwa na furaha kubwa katika ule mji na ile nyumba ya yule mzee, na wakachinja ng'ombe, wakafanya sherehe kwa sababu alikuwa amepotea amepatikana. Sasa mifano yote hii, kumbuka Yesu alikuwa anaitoa baada tu ya Mafarisayo kuanza kuhoji na kuuliza kwa nini anachangamana na wenye dhambi. Sasa Yesu alitoa hii mifano kuwaonyesha au kuwadhihirishia ya kwamba kilichomleta duniani sio kuwatafuta watakatifu, bali alikuja kukitafuta kile kilichopotea. Maana yake alikuja kumtafuta yule aliyepotea. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kwake kuchangamana na wenye dhambi, ilikuwa ni rahisi kwake kujiinvolve na watu wenye dhambi. Sasa Yesu au Mungu hapendi dhambi, lakini hawachukii wale ambao wanatenda dhambi, lakini dhambi anaichukia. Kwa hiyo anaweza akatumia nguvu yoyote au jitihada yoyote kuwatafuta wale ambao wamepotea, hata kama itamhitaji yeye kuwa karibu nao, atakuwa karibu nao, na wakati wote yeye mikono yake iko wazi. Unaweza ukawa unajitafakari, unafikiria kwamba wewe umefanya mambo magumu sana au dhambi kubwa sana au vitu vya ajabu sana umevifanya kwenye maisha yako ambavyo labda Mungu hawezi kukusamehe, lakini sio kweli. Wakati wote yeye mikono yake iko wazi, anapokea watu wote. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kinasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, maana yake alitupenda sisi sote, alinipenda mimi, alikupenda wewe ambaye unanisikiliza. Na anasema akamtoa mwanawe wa pekee ili kusudi atuokoe, akukomboe wewe, anikomboe mimi. Kwa hiyo kwa kumwamini yeye, kwa kuamini kile alichokifanya msalabani, wala usijikatie tamaa kwa sababu ya yale maisha ambayo kwa yale ambayo unayapitia katika maisha yako au kwa vile vitu ambavyo tayari umeshakwisha kuvifanya. Usione ya kwamba hauwezi tena kurudi kwa Mungu. Usione ya kwamba haiwezekani tena kumsogelea Mungu. Inawezekana. Cha muhimu ni wewe kufikiria na kutafakari ndani ya moyo wako na kuamua kukiamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani, kwamba kupitia kifo chake umepata kusamehewa dhambi. Baada ya hapo Mungu atakukumbatia na atakubadilisha na kukufanya kiumbe kipya, kama ambavyo Mtume Paulo anasema katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kwa hiyo utabadilishwa kabisa, utakuwa kitu kipya. Cha muhimu ni utayari wako ndani ya moyo wako na kuwa tayari kuamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani. Mungu akubariki sana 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 sana. Be blessed. Oh.